Baada ya maneno mengi kuendelea baada ya kuitwa kwa wachezaji wa Simba Sports Club na Young Africans ambao hivi karibuni wana michezo ya robo fainali katika kila klabu yao, TFF wametoa mwongozo mzuri ambao wachezaji hao watapata nafasi ya kucheza mechi za kimataifa kwa maana ya kuitumikia Tanzania na kucheza mechi zao za ligi, mwongozo ukiwa kama ufuatavyo. Wachezaji wa Simba na Yanga waliowasili kwenda Azerbaijan watacheza mechi moja dhidi ya Bulgaria ambayo itafanyika Machi 22, lakini Machi 23 watarejea kwenye klabu zao kwa ajili ya maandalizi ya CAF Champions League. Mechi za kimataifa watakazocheza Tanzania ni Mongolia ambayo itachezwa Machi 25, haitokuwa na wachezaji wote ambao watakuwa wanahusika katika kucheza hatua ya robo fainali ya CAF Champions League, ambapo timu zinazowakilisha Tanzania ni Young Africans pamoja na Simba Sports Club, huku michezo ikitarajiwa kucheza tarehe 29 na tarehe 30, michezo ya awali katika dimba la Benjamin Mkapa na kusubiri michezo ya marejano. Mijadala imekuwa mingi mara baada ya kusema kuwa wachezaji hao hawatakiwi kabisa kuitwa katika timu ya taifa, huku wakidai wachezaji ambao hawaitwi mara kwa mara kupewa nafasi hizo. Unaweza kutuandikia komenti yako. Je, hicho alichofanya TFF kuwapa muda na kuwapa nafasi ya kucheza mchezo mmoja kina tija na manufaa ya soka la Tanzania? Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sport TV. Endelea kusubscribe, share, like na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za masuala ya kabumbu.